Eneo lenyewe ndio hili, tumefika kwa mteja wetu mama, ndio tunaingia hapo. Odi. Hili ni ndio kwa mteja wetu hapa, kama mnavyoona, mashaallah. Eneo kubwa, eneo zuri kabisa, lina miti ya matunda kama hivyo, bustani ya kutosha. So tunakwenda kuona nini kinaendelea huko. Kama mnavyoona kuna migomba hapo ina ndizi, ndizi mshale zile. Hatari sana, mzuzu hatari sana. So tunakwenda kwa mama mteja wetu tuone nini kinaendelea. Mama, shikamoo. Habari za hapa? Ndio, tumekaribia. Jamani, kwema? Fika. Naona udongo ambaye alikuwa ameuandaa ndio huu, maranda ndio haya. Tutakwenda kuona nini changamoto yake. Naona kuna mashamba pia alikuwa ameyapeki hapa kama haya. Mengine haya hapa pia tutaona changamoto yake. Twende sehemu nyingine ya pili. Mama naye ana mifugo bwana. Naona kuna kuku hapo. Naona kuna nyumba yake hii ameweza kuifanya kama nyumba za kuku. Naona kuku wale wazuri, bila shaka taondoka na jogoo mmoja hapa aliyenona. Hili ndio banda la mama. Banda la mama hili, tunaingia ndani. Mnachokiona ndicho ninachokiona mimi. Kama mnavyoona mashamba yote haya, mashamba haya yote yamegoma, yamekataa. Kama mnavyoona mashamba yamegoma yote, yamekataa. So tutakwenda kujua nini changamoto, kipi kilichopelekea haya mashamba yote kuwa na hali hii. Ngine ndio hivi yoga vimetoka toka kidogo vikakaukia hapo, lakini asilimia karibu 100 yote ya mashamba yameweza kuharibika. Nini tatizo? Nini kimesababisha? Stay with us. Tutakuwa hapa muda si mrefu kukuhabarisha ni nini ambacho kimetokea kwenye mashamba haya. Karibuni sana.